Mwisho ya kuimba wimbo wa taifa. Wakati huu wakiimba aya zote tatu. Kawaida katika sherehe tumezoea ile aya ya kwanza pekee. Majibwa yakafika hapa kuhakikisha kila kitu kishwari. Jibwa hili la kunusa iwapo kulikuwa na bomu ya aina yoyote ni jibwa unaloweza kukaribia kwa urahisi bila bukta. Maafisa tena wakaleta majibwa haya mengine, kazi yao kuu ni mashambulizi. Na kisha bendera hii kupeperushwa. Na kama sauti inavyoashiria, bendera ikipepea siku ya Ijumaa kutakuwa na milio ya mizinga 21. Ni bendera itakayosalia hapa kama historia ya nchi. Na mwendo wa viatu vyao kuashiria wapo tayari kwa sherehe ya Ijumaa, huku Luteni Jenerali Jackson Tuwei ambaye ni kamanda wa jeshi la nchi kavu akituarifu jinsi majeshi yake yatakavyotekeleza wajibu wao siku ya Ijumaa.
We'll be having the guard of honor itself, and then we'll have the troops that will be marching past. And then after that, we'll have the main arsenal, that is the tanks and the weapons, other weapons that will be on display, and then the fly past.
Wanaobeba zana wakijaribu kuhakikisha mgongoni sio nzito. Hewani tena ndege 12, ndege za kijeshi mpya zenye ujumbe kwa Wakenya. Na kisha kulikuwa na wananchi hawa waliofika, walionekana tu kama watu wa kawaida, lakini tulichogundua baadaye, idadi kubwa ilikuwa ni maafisa usalama waliovalia mavazi ya raia. Wao pia walikuwa kwenye mazoezi ya maafisa 400 watakaotangamana na umma. Matayarisho yote yamekamilika kwa hivi sasa katika eneo hili la Uhuru Park, na kama unavyoona ni majibu ambayo yanahakikisha kwamba hamna silaha zozote katika eneo hili. Ni majibu ambayo yatakuwa katika eneo hili hadi hapo siku ya Ijumaa kuhakikisha kwamba kila kitu ki shwari. Purity Mwambia, KTN leo katika bustani ya Uhuru.